Anayekwenda usikokwenda. Yule anayekwenda usikokwenda usiongozane naye, kwa sababu hautafika unakokwenda, utakwenda anakokwenda. Kwa hiyo mtu anayekwenda anakwenda safari, lakini si kwenda kukwenda, usiende wala usiongozane naye, sio rafiki. Maana neno nasema hawezi watu wawili kutembea wasipopatana. Mapatano ni kujua wapi mnakwenda, na hamkutani njiani tu kwamba tunakwenda sehemu fulani. No. Tunaamua nyumbani wapi tunakwenda. Lakini mtu wa pili ni mtu anayekwenda kokote. Usiongozane naye, maana hana destination, hana pa kuishia. Popote anaweza kwenda. Biblia inasema watu wasio na utaratibu
Kabisa.
chochote wao kwao ni halali, njia zozote sawa, lolote sawa. Watu wasiokwenda popote hawana uchaguzi wa kwenda mahali. Anatoka nyumbani haendi popote. Yaani anapotoka hawezi kusema anakwenda wapi, anakwenda tu. Anaweza ukamkuta sokoni, lakini si kwamba yuko anaenda sokoni. Ukitoka hapo utamkuta yuko benki. Utakaa kidogo na mkuta yuko hospitalini. Huyu ni mtu ambaye haendi popote, hana utaratibu. Lakini mtu wa tatu ni mtu asiyekwenda popote. Yaani yeye amekaa tu, haendi popote. Naye ni mtu wa tatu kwa sababu hamtakwenda kokote, mtakaa. Kwa hiyo maisha ni kuchagua, unakwenda na mtu gani, nani anakufaa, wapi uchukue vitu ambavyo vinaweza kukusaidia. Kwa sababu kuishi na watu hatukomi, lakini unaishi na watu gani? Mimi naamini kabisa wale mnaoshindwa kuokoka mmekaa na watu ambao hawajawafaa. Lakini jioni ya leo iko safari pia. Jioni ya leo iko safari. Iko safari. Na safari hii yuko aliyekwenda na anafahamu alikokwenda. Huyo ndio wa kuambatana naye sana kuliko rafiki. Nasema habari za Yesu Kristo. Anasema mimi ni njia, kweli na uzima. Mtu haendi kwa Baba, anajua alikotoka na atakakorudi. Mtu haendi kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Naenda kuandalia mahali ili nilipo nanyi muwepo, nami nitakuja kuwachukua ili niwapeleke kwa Baba. Yesu tunamfuata kwa sababu anakokwenda anajua, na njia anaijua, na mahali anapajua. Tumemchukua Yesu kama alivyo, hatupotei. Ukiokoka haupotei, njia inajulikana. Neno linasema hata ukiwa mjinga hauhitaji kwenda mbinguni na shule na vidato na elimu kubwa na vyuo. No, hii ni safari ya Mungu mwenyewe. Yuko Mungu aongozaye safari. Hata wajinga hawapotei, wanatembea. Wengine hawajui kusoma Biblia, Kwa mafundisho yetu mbingu anaingia.